Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi limeyakumbusha makampuni ya simu za mkononi hapa nchini kukamilisha utaratibu na sheria za masoko ya mitaji na hisa kwa kutoa asilimia 25 katika soko la hisa la Dar es Salaam ili kuwawezesha wananchi kununua hisa hizo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, katibu mtendaji wa baraza hilo Bi Beng Issa, kutolewa kwa hisa hizo kutawasaidia Watanzania kuwa sehemu ya wamiliki wa kampuni hizo na kunufaika na gawio la kila mwaka.
Lengo la mabadiliko ya sheria ile ni kuyataka makampuni ya mawasiliano Tanzania yaweze kuandikisha biashara zao hapa nchini kwa kuhakikisha kwamba wanamilikisha asilimia 25 ya hisa za makampuni hayo ya simu kwa Watanzania au kwa umma wa Tanzania kwa kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo tangu mabadiliko ya sheria ile ilipofanyika mwezi Juni mwaka tarehe 23, walipewa miezi 6 mpaka mwezi Disemba, wao wamefanya hivyo.
Aidha, mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2016 pamoja na mambo mengine iliufanyia mabadiliko sheria ya elektroniki na mawasiliano ya posta yakilenga kuongeza uwazi katika usimamizi wa makampuni hayo na kuongeza makusanyo ya kodi zaidi kwa serikali. Pia amewahimiza Watanzania wote kujiandaa kushiriki kikamilifu katika kununua hisa za makampuni hayo ya simu mara yatakapokamilisha taratibu za kujiunga na soko la hisa la DSE. Na